Zing'ombe zile.
I want to make one at home there. So you bring it here. You carry the samadi unaleta hapo.
Alafu naongeza maji.
Unaongeza maji.
Isingudi
How much does it cost to make this thing?
singula maji.
How much does it cost to make this thing? I need it.
I'm not doing that.
They do it for me.
It's clean energy.
That was here yesterday.
I want this thing.
So many things utaona kwa hiyo brochure.
Cooking
Cooking, after lights you can do it, but I'm just for cooking.
or even light.
Even lights, even
Nimbra kubuy does not interfere with this process.
Ubishini.
Ngibiki bika zintu zi.
Wambele. I
Opposite.
Ruhande
Yeah, no,
naenda dawa
you can.
Nataka tuende tukanyage huko.
So wamefungua huko.
sisubire kugura ekintu kikora on one, yeah.
Hiyo gasi haijafika hapa.
Bado natembea.
Wacha kitu ya nje
There we are.
Because Sorola bunini bora da. This is the hot, it's very hot. You know, when you see the yellow, it means
I want this thing by next week wao watu waje kwangu.
kifrinke pabera kuda.
Next week waje kwangu.
Kile kemanya muno.
kuweka lakini ni kale,
Kuroleka like
But I'm seeing the phone.
but it's very,
it's very hot.
yeah.
One.
Encourage.
And
Bintu byeruka.
Eh?
gudusi na
Na?
the person not to do this.
Yeah, I want him to mtu ana majani ya.
Gundua niko na samadi mingi sana na kwa hii compound, so nikasema afadhali nitumie kufanya kitu fulani, kufanya at least jambo la kunisaidia. Ndio nikafikiria mambo ya hii biogas. Iko sawa, iko na moto mingi, inaweza tumika katika hizi nyumba zote, isipokuwa nimeweka tu kwa hizi nyumba mbili, but inaweza tumika nyumba hizi zote. Sasa mambo na gas nini, hiyo nimesahau. Vitu mingi ambayo biogas inaweza fanya besides hiyo upishi. Unaweza asha mataa na hiyo, unaweza tumia kwa kuna ka converter unaweka kidogo ina katakata nyasi ya ng'ombe kwa hiyo mashine. Inaweza chemsha maji na katangi yake kando, sio ati unaweka kwa hiyo bana tena. Na ina sehemu unaweza weka water heater na inachemsha maji kabisa. Alafu pia ile inatoka nje ni mbolea mzuri sana. Baada ya kutumika kuna sehemu inatoa mbolea mzuri kabisa. Hiyo huwezi hata hakuna haja ya kuingojea eti ifanye nini, unaweka direct kwa zile vitu umepanda kwa shamba. Nilikuwa natumia nini ya solar kwa emergency kama ya malights, lighting peke yake na kucharge simu. Lakini hii biogas inaweza fanya hata vitu zaidi zaidi ya hiyo. So iko hapo in case nilemewe na upande wa stima. Kama pande hii inaweza potea hata siku 3 ama 4 kabla hawajarekebisha watu wa power. Lakini nikiwa na hiyo shida, niko na solar, niko na hii biogas, so niko kamili.
Kama vijana tujiendeleze kwa kutumia mali ambayo tuko nayo, rasilimali ambayo tuko nayo. Kwa hivi sasa tunaona amechimba kisima, tunaweza kuchimba kisima. Maji pia ametoa, anatoa maji, anatoa maji ya mvua, anaikuza, anaitoa, inatumika kwa nyumba. Alafu pia ametengeneza tumeona mzingi ya nyuki, asali anaweza kupata. Na cha muhimu sana ambacho amefanya kama ni kwa sababu watu wengi tuna ng'ombe nyumbani.
Na hizi ng'ombe moja mbili, na ameweza kutumia hizi ng'ombe mbili kutoa samawati ya hiyo ng'ombe mpaka anatoa gas, biogas ambayo anatumia kwa nyumba. Kwa hivyo vile mimi nimeona, hata nikamwambia mimi pia naenda kutengeneza biogas nyumbani kwetu, ili kwa sababu tuna ng'ombe nyingi tuweze kutumia hiyo samawati ya ng'ombe kutengeneza biogas kwa nyumba, kwa sababu kila karibu mwezi tunatumia mitungi miwili ya gas, na tukiweza kutumia hii kitu itazuia mambo mengi ya kwenda kwa gas. Sasa hii ya kwenda kununua kwa petrol station, sasa tutakuwa tuna gas ambayo inatoka kutoka kwa samawati ya ng'ombe. Kwa hivyo hapa shambani kwa Mzee Ndanyi tumejifunza mambo mengi sana. Haya mambo inatakia sisi kama vijana tuyakuze na tuyaendeleze. Tuje hapa tuangalie shamba hapa iko soi, upande wa soi, tuiangalie vile mzee anakuza utaratibu wake na ameritaya, na vile hata watu wanaoretire wanaweza kuja hapa wajifunze mambo mengi katika hali udogo udogo tu, lakini wanaendeleza maisha yao, kwa sababu wengine wanapo retire wanakosa kitu cha kufanya. Lakini hapa sisi tunajivunia mzee anatuonyesha njia, ameweza kutuonyesha vitu mbalimbali anavyofanya hapa nyumbani, na hizi vitu hazihitaji mahitaji mengi sana ama a lot of cost, ni simple things ambazo zinafanyika na tunaweza kutumia kama wananchi, na tuweze kudumu na tuweze kureduce poverty katika locality zetu, na watu wetu wainuliwe, waanze kutumia mahitaji kama energy ya sasa. Hii fresh energy itakuweko kwa wingi sana tukitumia samawati, tukitumia solar, tutapata hatuna shida sana katika mahitaji yetu.
Hapa nyumbani tunapokuja kutembea, tunapata kwamba mahitaji ya kinyumbani amejaribu kuyashika na kujaribu kuleta kile ambacho kingekuwa mbali chaja nyumbani. Utapata kwamba kuna vyakula na vyakula vyenyewe utaviona shambani. Wakati huu kuna mahindi, msimu uliopita alivuna maharagwe, kuna greenhouse, kuna nyanya za kutosha wakati huu ambapo zinaendelea kuvunwa. Nyuma yangu kuna mizinga ya asali na kule chini kuna ufugaji wa samaki. Bwana Ndanyi pia ametuonyesha kwamba maji yanaweza yakavunwa, na ikiwa mto uko mbali, maji yaweza patikana karibu na nyumbani. Kuna kisima pale chatumia pampu, maji yako ameteka maji mengi, ng'ombe wanakunywa, matumizi ya nyumbani yapo. Alafu lingine zuri kabisa kwa hayo yote ni uvumbuzi aliyouleta hapa juzi. Kuna tenki la biogas, na leo hii tumethibitisha kwamba ukweli twaweza leta energy nyumbani.
What a pressure. There's a lot of pressure down there. Hii ni what? Very done this.